Ipo njia moja peke yake ya kukupa uzima ambayo ni Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Matendo 4 mstari wa 12 kinasema hakuna jina jingine lolote chini ya mbingu ambalo kupitia hilo mtu anaweza kuokolewa. Lipo jina moja pekee ambalo ni la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hataki tuvae suti kali, basi anataka tuvae suti tupendeze kuanzia ndani, wala tusipigilie vitu vya kujionyesha nje ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbe ndani umejaa uozo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ndani umejaa utapeli. Nakwambia siku mbaya inakuja. Wewe uliyekaa katika mtego wa shetani, unamtumikia Mungu kwa mazoea, umefanya kama Mungu mjomba wako. Nakwambia siku mbaya inakuja, ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala nisikufariji katika dhambi. Wewe unayetenda dhambi, njia yako ni jehanamu. Ipo njia ya kuwa kuingia katika uzima wa milele ni kuishi katika maisha matakatifu, kwa sababu tiketi ya kwenda mbinguni ni utakatifu. Kule havitaingia vinyonge wala vichafu. Kule hakuna sehemu ya wazinzi kule, hakuna sehemu ya waongo kule, hakuna sehemu ya matapeli kule, hakuna sehemu ya wachawi kule, hakuna sehemu ya waganga kule, hakuna sehemu ya waabudu mizimu kule. Ni watakatifu peke yake. Ndio maana Ufunuo anasemaje? Anasema nanyi watakatifu endeleeni kufua kanzu zenu ili mkaufikie ule mti wa uzima. Mti wa uzima ni lazima uwe mtakatifu. Wewe unataka upone ugonjwa wako, unataka kisukari kiondoke kwako, lakini umekataa kutafuta utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubu kuanzia leo, kwa sababu unayasikia haya, huenda usiyasikie tena. Hata waliokufa walikuwa na mipango kama wewe, walikuwa wameoa na kuolewa kama wewe, walikuwa na waume na wake kama wewe, walikuwa na maduka na mataji kama wewe, walikuwa na majumba kama wewe, walikuwa ni masikini, walikuwa ni matajiri, wamelala mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri sio tiketi ya kwenda mbinguni, wala umasikini sio tiketi ya kwenda mbinguni, bali tiketi ya kwenda mbinguni ni utakatifu. Na utakatifu hauwezi ukaupata kwa namna yoyote isipokuwa kumkubali Yesu Kristo, maana damu yake pekee ndio inaweza kumsafisha mtu akawa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.